Harmonize ameingia kwenye Instagram page yake akaweza kuandika kwamba maybe hatujui jina lake ni nani. Endapo tutajua jina lake ni nani itakuwa ni mwaka 2022. Hatujajua ni kwa nini amesema hivyo Harmonize. Watu wengi wameuliza sana kwa nini Harmonize ameandika kitu kama hicho, alikuwa anamaanisha nini? Ni maswali ambayo yako kwa watu wengi, sio kwangu mimi tu, lakini pia hata na kwa wewe ambaye umeweza kufanikiwa kuiona hiyo posti ya Harmonize ambako aliweza kuandika hivyo katika Instagram page yake, huku akiendelea kumpa pole Divana. Tunamzungumzia msanii Lulu Diva ambaye ameweza kuondokewa na mama yake mzazi kuweza kututoka kwenye uso huu wa dunia. Tunajua kila mmoja ataionja tu mauti kwa wakati wake, kwa ule muda ambao atakuwa tayari ametimiza yale aliyokuwa anatakiwa kutimiza katika huu ulimwengu. Bana, huku pia akiweza kumtakia Shilole happy birthday, akasema happy birthday Shishi, lakini pia ametutangazia kwamba kuna mambo mengi ambayo yatajiri tarehe 31 mwezi wa 12 ambako itakuwa ni Welcome Biggest Night Big Family and Ken pamoja na Desperados tarehe 31 mwezi wa 12. Everybody go get your ticket. Ifikapo tarehe 25 mwezi wa 12 hakutokuwa na mauzo ya ticket tena, na wale wageni waalikwa kesho, majina pamoja na mialiko vitaanza kutoka pamoja. High School Listening Party at Palm Village Mikocheni, Tembo atakuwa anawakilisha. Bana, pia tuliona ile ya mapiano yake pamoja na Bidada Angela, ilikuwa ni ya mapiano ya kutisha, ilikuwa ni balana nusu. Lakini pia tuliona jinsi ambavyo ametoa organization ya kwamba tiketi zitapatikana kwa Palm Village, Kibo Complex, Vunja Bei Kinondoni, Mbagala Big Bon, Vunja Bei Sinza, Small Planet Tabata, Mlimani City, yani GSM City Mall. Everybody unaweza unapata tiketi yako alafu unaenda kushuhudia listening part ya High School Music the album. Lakini kuna mambo mengine mengi ambayo yamejiri. Katika moja kati ya mambo mengi ambayo yamejiri kutoka Harmonize ni hivyo ambavyo amesema yamkini hatujalitambua jina lake vizuri. Hatujajua ni kwa nini Harmonize amesema hivyo, ila yeye alivyoweza kutuambia ni kwamba yamkini hatujalitambua jina lake vizuri, hatujamjua Harmonize ni nani. Tutamjua Harmonize vizuri itakapofika 2022, ndivyo amesema. Amesema I feel like you don't know my name, where are you 2022, kutoka Insta story ya Harmonize. Hatujajua ameandika hivyo ina maana gani asili, basi tutamjua vizuri, maana amesema anahisi kama hatujatambua jina lake, hatujajua Harmonize ni nani. So itakapofika 2022 maybe we gonna know a lot kutoka kwake na tutafahamu yeye ni nani na movement zote za kwake. So tutaona mambo mengi sana ambayo yanaendelea ambayo yeye atakuwa anayafanya. That's why nikasema nikusogezee story kama hii, because it's the open story right now kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia Instagram, Facebook, Twitter utakutana na hii story, kila mmoja anauliza why why, pamoja pia na washikaji wanauliza sana hichi kitu, my friends kwenye comments pia. Ukiingia kwenye page mbalimbali za udaku utakutana na hii story, utakutana na comments kibao za kutosha. Watu wanasema ana nini tena, ana kingine kipi kipya, kwa sababu tunajua hiyo 2022 usiku wake itakuwa ametoka kwenye listening party. Je, nini hicho ambacho anataka sisi tukijue, au ndio kipindi cha kutoa zile nyimbo kale ambazo tulikuwa tumeona amerekodi na wasanii tofauti tofauti akiwepo Wizkid, Burna Boy, ambako zote tulitegemea kuzikuta kwenye album, lakini imekuwa kama hajajisikia kufanya hivyo. Lakini kuna ile story ilitoka kutoka kwa meneja yake Mjerumani ya kwamba Harmonize anapika album mbili kwa wakati mmoja, ambako alivyokuwa kule USA tuliona akitengeneza ngoma nyingine ambapo ilisemekana kwamba ni album nyingine. Baada ya The High School Music album atatoa album nyingine ambayo hiyo sasa ndio ilikuwa ibebe jina High School, lakini wakaona waanzishe kwanza hiyo hapo kwa sababu alikuwa tayari amesha promise mafans, alafu kuna nyingine labda itakuwa ni kweli ama itakuwa ni nyimbo tu ameamua kuzitoa toa single single ambazo zitakuwa ni hit hit session songs. Mimi ni entertainer wako DJ Dodo, subscribe channel yetu YouTube, turn on notification wa kwanza kabisa kupata alert kwa hicho ambacho ataenda kukifanya Harmonize kwa 2022. Bye bye.